Nasema, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali,
Ndiyo. Basi Danieli huyu, oh. Basi Danieli alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kuliko wakuu wa mikoa, kuliko mawaziri, kuliko maluteni general, kuliko nani. Alipata sifa na hekima kuliko wote hao katika nchi ile. Aha.
kwa kuwa roho bora
Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake,
ilikuwa ndani yake, na mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
na mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Haleluya. Roho bora ikawa juu yako, miungu mitakatifu ikawa ndani mwako katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo nikifika hapa lazima nikungamanishe na miungu mitakatifu. Miungu mitakatifu najua kina Rafael, kina Uriel, makerubi na maserafi. Wakishakuvaa, haleluya. You will be no longer yourself. You will be another person. Haleluya. Ukianza kuongeza hii hekima mwalimu ametoa wapi? Haleluya. Ukianza kufundisha hesabu, kila mwanafunzi ataelewa kwa sababu ya maarifa makubwa makerubi atakuwa amekuachilia. Utakuwa na lugha ya kuwashawishi wateja. Haleluya. Wateja wakivuka sema kila mtu atakimbilia kwako. Haleluya. Kwa sababu ya maarifa yatakayokuwa juu yako na kuunganisha na miungu mitakatifu.
Amen.
Haleluya. Oh, uko mahali hapa unafurahi au umenuna?
Ni furaha.
Muulize jirani yako, umefurahi au umenuna? Tuko mahali patakatifu ambapo uchumi unafunguliwa, afya zinarekebika, kila kitu kinaenda sawa. Roho wa Mungu anasubiri wewe ufungue moyo.
Oh yes.
Biblia inasema anayependa sana upokea sana, anayependa kidogo upokea kidogo.
Amen. Amen.
Unapenda sana, unapenda kidogo.
Penda sana.
Mbona umenuna? Cheka basi tuone maana. Ngoja nikwambie jambo moja. Nikwambie jambo moja. Mzee pekee yako umecheka? Haleluya. Kwa hiyo nikwambie jambo moja. Sijawahi wakati nasoma Biblia. Haleluya. Kila malaika alipokuwa akikutana na wanadamu, alikuwa anaongea mambo yale. Alipokutana na Mariamu, akasema, "Oh Mariamu, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na uzao wa tumbo lako amebarikiwa."
Amen. Oh yes.
Oh, Mariamu akasema, ni salamu gani ya namna hii? Haleluya. Alipokutana na Danieli, haleluya, anasema, "Oh Danieli, shujaa wa Bwana."
Oh yes.
Haleluya. Sikuna anamwambia Danieli, mbinguni hakuna maneno ya kufurahisha, kuna maneno ya amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokutana na Kornelio akasema, "Oh Kornelio, umependwa sana na mbingu, na mimi nimetumwa nije nikutaarifu maneno ya kupasayo kutenda." Haleluya. Akasema, umefurahisha mbingu mpaka nimetumwa mchana kweupe hivi nije nikwambie maneno ya kupasayo kufanya. Maya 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 maya. Kwa hiyo naposema na kung'amanisha na malaika kuta umenuna. Hapa umeweka X, hapa umeweka M, hapa umeweka M. Wewe malaika wanakukuta wanasema huyu bado. Raia wa mbinguni hawanuni. Haleluya. Hata kama kuna majaribu, haleluya, unasema haya ni ya muda, kwa sababu anayeweza yote yule anitiaye nguvu. Anayeweza yote yule anitiaye nguvu. Hata dunia ikinisimanga, lakini najua ninaye yule anayeweza yote yule anitiaye nguvu. Unapiga hatua. Shakaraba yakatoprahadia kladoshi. Maya maya maya. Usinune sana, utapishana na malaika. Haleluya. Usiwaambie watu maneno ya kuwakaraisha, waambie maneno ya kuwatia moyo. Ninyi hamjui namna ya kutembea na malaika. Maana nashangaa, nasema naona malaika watu wananiangalia. Najua umuone kwa sababu gani? Kuna vitu vichache unakosea. Haleluya. Kwanza unawaza kinyume na mpango wa Mungu. Mwenzako akishuhudia, malaika watakupita. Haleluya. Unapoanza kukinzana na Mungu, malaika wana maki bosi wao hataki yale. Haleluya. Lingine, malaika wanakuwazia mafanikio, unawaza umaskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika wanakuwazia uzima, wewe unawaza mauti. Sasa wale malaika wa giza wanawaambia malaika hao kwamba huyu ni wa kwetu. Sio mwenyewe anakiri, anasema maskini, anasema ni wa kwetu huyu. Malaika wanabaki wanasononeka, maana umekiri kwa kinywa chako. Umekiri mauti, umekiri umaskini, umekiri kwamba utashindwa kesi, umekiri, umekiri, umekiri. Wafanyeje? Watakusaidia kwa kinywa chako. Nafahamu yule tupatupa? Nasema kwa akili yangu timamu, mimi tupatupa nina saini kwenda kwa nani?
Malaika watafanyaje? Watafanyaje? Wale wa giza wataanza kumwambia, angalia, angalia, wewe unayemlilia, unayempigania, angalia anachokisema. Haleluya. Sasa kama namna hiyo lazima upishane na malaika. Haleluya. Lakini ukianza kusema ninayaweza yote kwa yule anitiaye nguvu. Haleluya. Kwa kuwa kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana, hili litapita.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitakuwa mkuu zaidi, nitashinda zaidi ya kushinda. Haleluya.
Amen.
Ukianza kuongea maneno hayo, mashaka utaanza kuona malaika wakitembea kwenye maisha yako.
Oh yes.
Haleluya. Bwana Yesu, naomba clip ya mkesha. Haleluya. Tunaendelea. Tunaendelea. Jumapili ijayo itakuwa Jumapili special sana. Jumapili ijayo nitakuja na kioo mahali hapa. Tutahangaika na kitu kinaitwa monitoring spirit, roho nyemelezi. Na leo nataka nikueleze kwa vizuri, kwa makini. Naomba pepo lisije likakufanya ukasinzia. Nisikilize kwa makini. Kuna mafunuo mazito Mungu amenipa. Haleluya. Ingawa vingine tulikuwa na vikatakata nisije nikakupeleka mbali sana. Unajua unaweza kumfundisha mtu ukamharibu baada ya kumtengeneza. Haleluya. Ehe. Sasa haya mafunuo ni mwendelezo wa mafunuo yanayoendelea, tunaendelea kwenye mkesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo tunapambana kwenye mkesha, tulikuwa tunapambana na dhana za shetani, nyenzo shetani anazozitumia kukunyanyasa. Haleluya. Nyenzo shetani anazozitumia kukunyanyasa. Unanisikiliza? Subiri kwanza. Hawataangalia. Subiri nitakwambia trick. Nyenzo ambazo shetani anazitumia kwa nchi yoyote ile. Halo, uko mahali hapa?
Yes.
Nchi yoyote ile kama inataka kuivamia nchi nyingine, lazima wajiridhishe silaha. Kama ni nchi ambayo ni wataalamu wa vita. Haleluya. Lazima wajiridhishe nguvu na uwezo wa silaha ya adui. Haleluya. Kwa hiyo usipambane na adui kama hujadhibiti silaha zake. Na wakigundua silaha ni kubwa, wanahangaika kwanza kuvamia ile kambi ambako kuna silaha na kuangamiza hiyo kambi. Wakishamaliza sasa wanaanza kushambulia watu wengine. Haleluya. Nafikiri kama kuna maskari hapo wananielewa wa jeshi. Kwa hiyo vita inapigwa technically. Basi sasa unaona wanavunja madaraja. Haleluya. Wanapiga shule, wanapiga vituo vya kijeshi, sehemu nyeti nyeti kwanza kabla ya raia wengine. Haleluya. Sasa hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, lazima ukitaka kushinda vita ya ulimwengu wa roho, Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima upige base point ya shetani. Base point, haleluya. Pale ambapo kuna makao yake makuu, pale ambapo kuna jeuri yake, pale ambapo kuna nguvu yake. Haleluya. Na pale ambapo ambayo ni madhabahu yake, ni makao yake makuu, ni kiti chake cha enzi. Pale kwenye kiti cha enzi, kwenye madhabahu ya shetani, kuna dhana za kivita anazozitumia. Haleluya. Na dhana hizi ni chupa, ni chungu, ni vibuyu, ni kaniki nyekundu na nyeusi, ni mishale, ni mikuki. Haleluya. Ni nyundo. Vitu hivi ukienda makao makuu mwa shetani ambako ndiko madhabahu yake, utavikosa kuviona. Haleluya. Kwa hiyo ukisema nakubanjua shetani nakubanjua, hizi za mshale utatumwa tena. Nikikunyofoa mshale wa leo uliopigwa wa kichwani ukatoka, atatuma mwingine, si mshale huo. Ndio mchezo ambao ulikuwa unaniwakisha kichwa. Mimi nimemwombea, baada ya miezi mitatu anarudi. Ndio nimemwombea leo likatoka, lakini umetuma tena. Makenyezo zipo. Yeye alisema uwezo tunao, nia tunayo na nini? Na sababu tunayo.
Nguvu tu.
Nyenzo wanazo. Kwa hiyo mgongo umepona, tuma sasa kombora zaidi ya hii. Nyenzo zipo za kuachia kombora. Halo? Ulikuwa umewekwa, ndio tumekuombea, ulikuwa umewekwa umefungwa, tumekuombea umefunguliwa, lakini bado vifundo vipo. Tulichokifanya kwenye mkesha ni kuharibu dhana zao za kivita, kuharibu nyenzo zao za kivita. Haleluya. Na kwa kweli usiku nimeona napambana na jeshi kubwa. Linaniambia kwa nini umetoboa siri kubwa hizi? Haleluya. Nikasema hapa siri ndo naanza, kwa sababu wa Mungu kila siku anaendelea kunifidi, kunifidi, kunifidi. Haleluya.
Oh yes, mchapie Yesu makofi.
Kunifidi taarifa nyeti. Kunifidi taarifa atakayesikia akafanya hii vita. Haleluya. Unaweza kukutana na kavita karibuni, lakini baadaye utakuwa huru kabisa.
Amen. Oh yes.
Utakuwa huru kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulikuwa tunashughulikia vibuyu. Nimeshafundisha sana habari za vibuyu, sitaki nirudie sana. Haleluya. Vibuyu, vyungu, ambako wanachukua nafsi yako wanaiweka kwenye kibuyu. Mle kuna miungu. Haleluya. Kuna mitambo, kuna mapepo ya nafsi. Ikishapokea nafsi yako sasa, pepo linafanya wewe huku duniani unafanya ambacho pepo linataka ufanye. Ni sawa na dereva mdogo mwembamba kama mimi niko kwenye basi kubwa. Kadereva kembamba lakini basi kubwa au train. Haleluya. Akitaka basi alipeleke kwenye vichaka litaenda. Akitaka alidumbukize kwenye maji litaenda. Basi haitasema hapana. Sawa sawa. Sasa ukishachukua roho yako ukaiweka kwenye kibuyu, ule Mungu aliyeko kwenye kibuyu atakachotaka kufanya ndicho atakachokifanya. Akisema tukana mume wako utatukana, mpige makofi utampiga makofi. Haleluya. Akisema lawiti watoto wadogo utafanya hivyo na utashangaa. Mzee wa miaka 82 na mlawiti mtoto wa miaka 2, hiki ni nini? Kuna pepo sio yeye, yuko anakontroliwa. Bwana sasa. Wakisema ukose hata 100, una nguvu na afya. Najua aingia akilini ndugu zangu. Aingia akilini. Mimi huwa nakataa kwamba hapa there is something wrong. Haleluya. Kijana umri huu anasema sina hata 500, kuna shida. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mwaka unapita, mwaka mwingine unakuwepo shida. Tanzania hii ambayo rasilimali ziko tu zinaangalia hivi na yeye haoni hata rasilimali moja, kuna shida. Inawezekana fahamu zake ziko kwenye kibuyu. Hii ni giza tu ndio analoliona. Halo?
Yes.
Akija Mnyarwanda Tanzania, unaona baada ya miaka 2 anakuwa tajiri. Mtanzania hamna cha kufanya. Baba kunirithisha, serikali. Haleluya. Serikali atakokea hela mfukoni. Halo? Kwa akili yangu iko kwenye kibuyu, iko kwenye chungu. Nafsi ilichukuliwa, chungu kikafunikwa, ikawekwa muuni wa kitanda. Sasa uko kwenye chungu utafanya nini? Utaona kila kitu ni kigumu, kila kitu ni giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usiku tulikuwa tunashughulika na hivi vitu. Tulikuta watu wengi wamewekwa kwenye vyungu, watu wengi wako kwenye chupa. Wewe hapo unayeniangalia, unaona unaombewa upone, uko kwenye chupa, uko kwenye jeneza. Nijaribu kuambia namna wanavyo teknolojia wanaitumia kuchukua nafsi na kuiweka mahali. Hebu angalia kilichofanyika kidogo katika mkesha wa Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaonyesha tu mnaotaka kitanda na tukukataza kuendelea kutupenda kitanda chako. Haleluya. Wewe endelea kuangalia kitanda wala haina shida, lakini ujue kwamba uko kwenye kibuyu. Hata na hao walikuwa wanabisha. Sawa, walikuwa kwenye vibuyu na majeneza. Na baadhi mtawashuhudia hapa kwambia walichokuwa wanakiona kule kwenye vibuyu na majeneza na kwenye makaburi. Ndivyo tulikuwa tunawachomoa kwenye vibuyu, kwenye majeneza na kwenye makaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu hawakujua kama wako kwenye makaburi. Watu hawakujua kama wako kwenye chupa. Haleluya. Kile neno la ufunuo lilithibitika. Watu zaidi ya 50, zaidi ya 100 walikuwa wako kwenye hatari hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii ni teknolojia ya wachawi. Ni teknolojia ya ulimwengu wa roho. Haleluya. Ambako wakishakuweka kwenye chupa, wakishakuweka kwenye kibuyu, wakishakuweka kwenye chungu, haleluya, mpaka utoke, kazi kubwa sana. Utaombewa, maombi hayatafika. Haleluya. Utatibiwa hospitali, hospitali hawatatibu chungu au kibuyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Ni teknolojia ya hali ya juu ya ulimwengu wa giza ambayo wakitumia hiyo wanacheka, wanamaliza, wanaenda kujifurahisha, wanaenda kustarehe. Wakishamaliza nafsi yako wakishapata kuibuka mle, basi wanajua hapa wamemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba unipungie mkono pale ulipo. Sasa kuna teknolojia nyingine ambayo nataka nikufundishe leo kabla hatujafikia kuifanyia kazi. Haleluya. Hii inaitwa, hii ni mbaya sana. Hii ni mbaya sana. Na mimi mwenyewe ilinitesa. Haleluya. Kabla sijaigundua. Lakini pia nimegundua inatesa watu wengi. Hii inaitwa wanateknolojia wachawi pia, au katika ulimwengu wa giza. Haleluya. Kumbuka kazi yetu ya kwanza ni kuharibu nguvu za giza. Halo. Mtumishi wa Mungu kazi yake ya kwanza aliye ni kuharibu nguvu. Yesu hana shida. Yesu alishaweka ufalme wote mikononi mwako. Halo. Mungu anasikitika mbinguni kuona unatembelea makulia. Mungu amesema wewe ni mfalme, wewe ni mtawala wa dunia. Anajiuliza kumetokea nini huko? Mwanzo 1:28. Somea Mwanzo 1:28. Anajiuliza kumetokea nini? Huyu mwanangu analia. Haleluya. Adui amekunyang'anya kile ulicho nacho. Mwanzo 1:28. Nisomea hapo. Twende haraka, twende haraka, twende haraka.
Haleluya. Mwanzo 1:28. Neno la Mungu linasema Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia. Haleluya. Mungu alipomaliza kuwaumba akawabarikia. Mungu akawabariki. Mungu amekubariki. Haleluya. Tangu kuumbwa kwako umebarikiwa. Haleluya.
Inasema Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke,
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Anaposema kuzaa sio kuzaa watoto hawa mwilini. Kwa Kiingereza anasema to produce. Haleluya. Kusoma Biblia Kiingereza anasema to produce. To produce maana kuzalisha vitu. Haleluya. Tengeneza ndege, tengeneza kompyuta, fanya hivi, ukabadilishe dunia, zalisha vitu. Kuwa na migodi, kuwa na mashamba makubwa, maestate. Haleluya. Kuwa na maduka makubwa, ndicho Mungu alichotuumbia watu wa Mungu. Haleluya. Kuwa na ufahamu mkubwa. Akawabarikia akasema zaeni mkaongezeke.
mkaijaze nchi na kuitiisha.
Mkaijaze nchi. Ukifuga mbuzi wakajae hekta 5, mbuzi wako tu wamejaa hao. Anasema zaeni mkaongezeke, vitu vikaongezeke. Mungu ni wa kuongeza, sio wa kupunguza. Haleluya. Nyumbani kwako magari yapakiwe. Ndiyo kusudi la Mungu. Sijui tunatofautiana. Ni ndicho anachokisema kwenye neno.
Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani,
Mpaka anasema hata samaki wa baharini tuwatawale. Jana nilikuwa naangalia teknolojia ya Marekani. Wanatawala bahari. Nilishangaa sana. Mpaka kuna mimea iko chini ya bahari walikuwa wanachukua wanaileta kwenye nchi kavu, wanaipandikiza nchi kavu. Akasema watu neno wamelifanyia kazi. Yesu anachukua samaki pale na kuwapima na kuwa. Haleluya. Anasema mkatawale hata samaki wa baharini,
na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi,
na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Haleluya. Kila kiumbe inabidi Mungu amesema ukitawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kiumbe kiendacho juu ya nchi. Haleluya. Kwa hiyo ndio kusudi la Mungu. Hilo ndilo kusudi la Mungu. Sasa nashangaa kuna injili nyingine zinahubiri umaskini. Ukiona umetajirika wanasema baraka ni za shetani. Baraka shetani, baraka zitoa wapi? Shetani aliumba nini? Haleluya. Sasa shetani amegeuza vya Mungu vimekuwa vya kwake. Ukinunua kagari hapa, huyu ni Freemason. Sasa kwenye jamii ya kimaskini kama zetu tunazoishi leo hizi, gari ni utajiri, nyumba ni utajiri, lakini nyumba ni basic need, ni kitu cha lazima, sio utajiri. Utajiri ni pale utakapokuwa na majumba ya kupangisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukinunua kapikipiki mzee, huyu alijiunga na wakati usafiri ni lazima, inabidi usafiri toke nyumbani ufika hapa kwa muda wa ibada. Make malaika wanaenda na muda tuliowapangia. Tukisema ibada inaanza saa 3, ikifika saa 4 umekosea, uko nje ya ratiba. Labda kama ulikuwa hujui hilo. Unapishana na malaika.
Haleluya. Sasa ukiwa na usafiri wa kuwaisha ili ukutane na malaika muwaiane, uko safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na hela ukawasaidia yatima na watumishi, umebarikiwa zaidi. Utabarikiwaje utoe? Haleluya. Ili utoe unahitaji pesa. Mungu alishatengeneza hivi vitu vyote. Hii mfumo yote alishaiweka. Nia ya Mungu ni kwamba, haleluya, uifurahie dunia, uishi bila magonjwa, haleluya, umiliki na kutawala. Kama ni biashara uwe nayo ya kimataifa, haleluya. Kama ni teknolojia uwe nayo teknolojia kubwa ya kutengeneza ndege, kurusha vitu angani vikuletee taarifa. Haleluya. Ndiyo makusudi ya Mungu. Lakini shetani amekuibia. Yesu ndio maana anasema katika Yohana 10:10. Halo? Najua watu wenye roho nyemelezi, monitoring spirit, ile roho haitawaruhusu wasikie neno la Mungu, atakupita usinzie. Utadhani umekesha. Ukisikia kusinzia usimame, ili neno hili lisikupita hata hivi hata moja. Ukisikia kusinzia wewe simama tu, wala haina shida. Ili neno lisikupita hata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usiruhusu jirani yako asinzie, kwa sababu ninahitaji nikwambie vitu ambavyo vinaenda kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nia ya Mungu ni kwamba umiliki, uishi kwa afya njema, uishi kwa akili timamu, uishi kwa upendo. Haleluya. Umiliki na kutawala ndio nia ya Mungu aliyokuumbia akakuleta duniani. Naomba hilo uliweke kichwani, na ukianza kufikiria hivyo unaanza kutembea na Mungu, kwa sababu unaanza kuwaza sawasawa na mawazo ya nani? Ya Mungu. Ukiona vitu vinaenda ndivyo sivyo, kuna shida, na shida hiyo ameileta shetani. Huyu si mlevi tu ndio chanzo cha umaskini wake, lakini mbona ongelee chanzo cha ulevi wake? Huyu ni mzinzi mzinzi tu, lakini mbona ongelee chanzo cha uzinzi wake? Halo? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue hivyo. Sasa shetani anachukua nafsi yako anaiweka kwenye chupa, anachukua vitu vyako, wateja wako anaweka kwenye kibuyu, anachukua watoto wako, elimu ya watoto wako anaweka kwenye chungu, amekuibia. Na unaanza kusema maisha magumu. Halo? Amekuibia, amefanya hivi. Sasa kuna teknolojia nyingine mbali ya vibuyu na chungu na chupa na kamba, kuna teknolojia nyingine inaitwa monitoring spirit. Monitoring spirit ni nini? Ni roho nyemelezi. Roho nyemelezi. Halo?
Yes.
Hey, hizi roho zimetesa. Nani? Shemeji yako yuko wapi? Wewe. Ajaja. Nitaka nimsaidie kitu kimoja. Haina napoongea roho nyemelezi naona. Naona jamaa amesimama nyuma yake. Shemeji yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna roho nyemelezi. Roho nyemelezi ni nini? Haleluya. Roho nyemelezi ni nini? Au roho monitoring spirit ni nini? Hii hapa ni mfumo wa kishetani. Ni mfumo wa kishetani ambao shetani hukusanya taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mfumo wa kishetani ambao humwezesha shetani kukusanya taarifa zinazohusu victim wao, zinazohusu watu wanaowawinda. Inaitwa monitoring spirits. Wana intelligence ya ulimwengu wa giza ambayo wanaitumia kupata taarifa zako kila unapokanyaga, kila unapoenda, chochote unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utashangaa huko Musoma, adui yako anajua uko wapi. Siku moja nilikuwa nje ya nchi. Yaani mtu ambaye tunaelewana kama hivyo hivyo tu muenda ndio ananitumia message, kumbe umesafiri na najua hakuna anayejua. Sasa hii ni monitoring spirit. Amepewa na nani taarifa? Atakwambia ameota. Lakini amepewa taarifa. Kwa nini asioteshwe Mungu ambaye tuko naye vizuri? Bwana sasa. Huu ni mfumo wa shetani umetesa watu wengi, hata watumishi wa Mungu. It is a demonic intelligence. Demonic intelligence. Super demonic intelligence. Super demonic intelligence of communication. Hallelujah. Ni intelijensia ya mfumo, ni Intelijensia wa mapepo wa ulimwengu wa giza ambao wanautumia kupata taarifa zako kila unapokanyaga. Ni mfumo wa teknolojia ya juu. Halo? Hey. Watu hawataki kusikia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfumo huu ukienda kanisani wanajua umeenda kanisani. Haleluya. Ukienda kufanya biashara, kuanzisha biashara, wanajua umeenda kufanya biashara. Ukienda nje ya nchi wanajua umeenda nje ya nchi. Ukienda kuanzisha kuongea na mtu habari za biashara wanajua, make picha wanayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ni mfumo ambao adui ameutengeneza katika ulimwengu wa roho. Ni mfumo ambao adui ameutengeneza. Utashangaa, utashangaa. Chochote unachokifanya kwa siku mbili tatu kama kinakubali, haleluya. Au ukiingia kwenye maombi ukaomba, baada ya mwezi unaona vitu vinaenda vizuri. Baada ya mwezi unaofuata vitu vimeharibika, umerudi kule kule. Sasa unajiuliza huyu Mungu aliachia alafu akarudisha? Hapana. Ndio uliomba vikafunguka. Haleluya. Lakini wakapata taarifa, wakafunga tena. Kwa hiyo umekuwa ukicheza huo mchezo. Vinafunguka, vinajifunga, vinafunguka, vinajifunga, vinafunguka, vinajifunga. Nani anawapa taarifa kwamba vitu vimefunguka? Nani amewapa taarifa kwamba amepata kazi? Nani amewapa taarifa kwamba amepata mchumba? Zipo na wewe. Kila unapotoka ziko na wewe. Namna hii. Tembea, tembea, tembea. Namna hii. Akichuchuma, akichuchuma. Akiongea na mtu habari za biashara. Mchumba akija, mchumba aje, mchumba. Haya, mchumba simama. Mchumba akija. Ndivyo mapepo. Ndio monitoring spirit nini? Hii roho ni mapepo. Haleluya. Ni sayansi walionayo katika ulimwengu wa giza. Wanachukua pepo wanakuambatanisha nalo. Haleluya. Ngoja niwaambie ujanja ulioko hapa wanaofanya. Wanakuambatanisha na hili pepo linafanana na wewe. Linavaa sura yako. Haleluya. Nimewahi kuona pepo moja nikashangaa sana. Nimewahi kuona pepo moja nikashangaa siku moja. Ilinishangaza sana. Ilinishangaza sana, niliona pepo. Nilikuwa airport. Haleluya. Niliona monitoring spirit kwa macho yangu. Dada mmoja alikuwa amesuka nywele na suka zimefika huko. Anatembea analinga. Haleluya. Alafu na mwingine anamfuata kwa nyuma. Hivyo hivyo na nywele zake hivyo hivyo. Wanatembea hivyo. Wale wadada wa airport wanatembea hivyo. Au vipi? Hii. Sio hii mbalinga mbalinga. Haleluya. Nikamwangalia, kaangalia sana kwa kuzubalia. Yule dada alisema huyu baba nafikiri hapa amezenguka, nafikiri kwa akili yake. Mimi niko nashangaa monitoring hii. Nywele ndio hivyo, rangi hiyo hiyo, viatu hivyo hivyo. Kila anapoenda likikaa, akikaa hapa. Kama bodyguard. Kwa hiyo wanachokifanya, ile pepo linakuwa na sura yako. Haleluya. Linaagiza likufuatilie kila unapoenda. Na pepo hili ni la ajabu sana. Ni la ajabu sana. Ni intelligence ya hali ya juu. Aliingia ndani ya mtu. No, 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 no. Aliingia ndani mwako. Kwa hiyo mtu unaotamuombea utaona yuko sawa. Huyo mtu hataanguka mapepo. Maana pepo alimo ndani mwako. Kwa hiyo unaweza kuwa mtumishi wa Mungu unaomba sana lakini pepo liko nyuma. Liko nyuma. Unanena kwa lugha lakini hakuna kinachofanyika. Make liko nyuma, make mapepo yanayoanguka ni yale yaliko ndani ya mtu. Lakini hili liko nje. Linakumonita, linakufuatilia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo limesumbua watumishi wa Mungu wengi. Kwa sababu anaamini yeye ana mapepo na kweli ana mapepo. Haleluya. Lakini matokeo yataonekana hakuna kinachoendelea. Halo. Nimeona watumishi wengi wanahubiri mafanikio lakini wao ni hoi. Anachokihubiri kama yaani hata harufu yake haipo. Shida ni nini? Huwa Mungu amejaa.
Haleluya. Mpaka anatabiri. Lakini kuna pepo liko pembeni. Unaiona intelijensia ya ulimwengu wa giza? Liko pembeni. Akitokea mtu akumfadhili tayari anapeleka taarifa. Akitokea mtu akusema bwana mtumishi tufanye biashara tayari. Kwa hiyo kila utakachokifanya kina aboti. Kina aboti. Sasa inakuwa hivi. Sikiliza, sasa kwa makini wanavyocheza hii karata. Kwa hiyo wakishakuambatanisha na hili pepo monitoring spirit, roho nyemelezi zinazokunyemelea kila mahala. Haleluya. Hili pepo linakuwa limekonektiwa kwenye madhabahu zao. Kwenye madhabahu kuna kioo. Halo. Kwa hiyo likishaona taarifa, immediately linatuma taarifa zinasoma kwenye madhabahu yako, kwenye kioo. Kwa hiyo ile pepo wewe, ile pepo limekonektiwa na kioo. Alafu wewe kwa kuwa linakufuatilia wewe, na unapochuchumaa linachuchumaa, unapokaa linakaa, unapoinama linainama, chochote unachokifanya wanakiona kule. Halo. Wakishakiona wanaanza kuweka mpango wa kukiharibu. Haleluya. Wanaanza kuweka mpango wa kukiharibu. Wanakiharibuje? Monitoring spirit sio inayoharibu. Yenyewe kazi yake ni kutoa taarifa. Kazi yake ni kutoa taarifa. Uharibifu akishaona, aha, ameingia dili ya biashara, amekopa mkopo milioni 100 afungue kampuni. Taarifa wanazo. Halo. Wakishamaliza kupata taarifa, wanafanya ibada. Wanaingia kwenye ibada. Sasa ibada hii, halo, uko mahali hapa? Hivi tunataka kuvisikia au havikuhusu? Sasa ibada hizi zinategemea. Wakishapata taarifa, ibada hizi zinategemea. Maana nilikuwa namuuliza Roho Mtakatifu, zinafanyikia wapi na wanafanyaje? Roho Mungu akasema ibada hizi zinategemea kama ni uchumi, haleluya, zitafanyikia baharini. Haleluya. Na Mungu alikuwa ananiambia kwa nini? Kama ni ndoa itafanyikia njia panda. Hizo ibada zao. Wakati wanarelease sasa ile pepo la kuja kuharibu ndoa. Halo? Kama ni mauti itafanyikia makaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya mauti ndio makao makuu yake. Sasa kwa hiyo wakishamaliza kupata taarifa, wanaenda kufanya ibada kwenye madhabahu husika. Kuna madhabahu nyingine zinafanyikia katikati ya misitu. Kuna madhabahu nyingine, ibada nyingine zinafanyikia njia panda. Kuna ibada nyingine zinafanyikia kwenye mapango. Kuna ibada nyingine zinafanyikia baharini. Kuna ibada nyingine zinafanyikia makaburini na kuendelea. Kulingana ni kipi, ni taarifa gani wamepata. Kwa hiyo wako specific. Sio kama wewe vyote unaviomba siku moja, unafanya ibada ya ndoa, unaombea ndoa, umo umo kwenye ibada ya ndoa, uchumi, umo umo kwenye uchumi, unaenda sijui elimu, umo umo kwenye elimu. Hawafanyi hivyo wao. Wako specific. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usisinzie mambo yake yakakupita. Sikiliza. Na. Unapomaliza kufundisha hivi, unaona ibada ijayo tukishamaliza kuvunja huo mtambo wao. Maki kuna kioo nitakiombea. Kile kioo kikivunjika vioo vyao vinavunjika. Utaona mapepo yatakapopiga kelele mahali hapo. Ndicho nilikuwa nawaambia kwenye mkesha, nikasema wewe unayenicheka sasa hivi hapa, tukishakamaliza tukapovunja kibuyu utaona utakavyochomoka kwenye kibuyu mwenyewe. Ni chochote kwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa unajua imefika mahali fulani Mungu amechoka mbinguni. Anazitoa hizi siri na maarifa yanatupa kuhakikisha shetani tunamkamata kweli kweli. Ukishamaliza hivi shetani mchawi hana namna, hana namna, hana namna. Sio, unanielewa? Hana namna. Ndio maana tunakuja hapa tunatamba juu ya wachawi, tunatamba juu ya Freemason, tunatamba juu ya mapepo. Ndio maana natoa mapepo hapa yanifanye chochote. Hana namna. Kwa sababu Najua sayansi yake, intelligence yake ninaielewa. Ukiwa huwezi kupambana na adui ambaye hujui intelligence yake, atakupiga. Mpaka leo Marekani wanaogopa kumpiga Russia. Walikuwa wameshamfyatua. Haleluya. Lakini sasa hizi nyenzo alizonazo hizi. Hebu tusubiri kidogo. Wameshampiga zamani. Si unawajua eh? Walikuwa wameshampiga zamani. Sasa wewe kwa nini bado unamfanya mganga? Unaona juzi yule kibinti anatoa ushuhuda Alhamisi, mlikuwa anasema akamuomba msamaha mganga. Unakumbuka? Nikasema huyu bado. Bwana asifiwe sana. Yeye hajui chochote. Haleluya. Yaani wewe umeokoka unaomba msamaha mganga. Mganga. Haleluya. Ngoja niendelee kuambia kinachoendelea katika ulimwengu mchafu wa giza. Kwa hiyo wakishamaliza ibada, haleluya, wanaachilia pepo. Wanaachilia pepo lingine. Kama ni mwanafunzi, haleluya, utashangaa kikifika kipindi cha mtihani ndio kichwa kinauma. Kwenye mtihani tu. Mtihani ukishaisha kichwa kinapona. Sasa unajiuliza hiki kichwa na mtihani kuna nini hapa? Lakini kwani utafika huko? Mikono ndio itavimba. Macho ndio yataanza kuuma. Kila wakati wa mtihani. Kumbe wakati wanajiandaa na mtihani wanafanya nini? Pepo lilipeleka taarifa. Kipindi cha mtihani kimefika. Monitoring spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mfanyabiashara, sasa umetengeneza ka faida. Unasema nifungue branch nyingine. Ndio TRA wataimuka. Utaona ni TRA. Utaona ni watu wa mapato. Ndio baba mwenye nyumba atapandisha kodi. Halo? Kila unaposema sasa hapa mambo yamekaa vizuri. Kama milioni 5 hapa unataka sasa nifungue ka branch kingine Boli Center au huko Mwanza. Haleluya. Kila utakapokuwa unafanya hivyo, unaweka huo mpango, ndipo TRA watainuka, ndipo kodi ya nyumba itaongezeka, ndipo magonjwa yataibuka. Ka milioni 5 wako kote. Haleluya. Utajiuliza, mbona haya magonjwa huwa hayaji wakati sina hela? Mbona kodi haiongezeki wakati sina hela? Kwani walishaona umeweka hela, picha ikapigwa ikatumwa kwenye kioo, alafu akaandaa pepo la kuharibu. Pepo likawavaa yule mwenye nyumba. Mwenye nyumba sasa nimeongeza kodi. Kwa nini? Na mimi basi kusi nyumba yangu. Wewe unaona ni mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umepata kanisa zuri, halo, nakwambia habari za monitoring spirit. Umepata kanisa zuri, sema sasa hapa kwa kweli mtumishi atanisogeza. Hey. Kila unapopiga hatua ile pepo linatuma picha. Haleluya. Hivi huwezi ukashangaa. Huwezi ukashangaa. Huyu mtu amekuwa kwenye kanisa miaka 40. Haleluya. Yaani hata kumuombea wateja wakati haijawahi kutoka. Hata kichwa, akiingia kichwa mtumishi anapohubiri ndio kichwa kinauma zaidi. Leo neema inafunguka, anakuja kwenye kanisa, mtumishi anamgusa dakika moja, kichwa kinafyata mkia. Alafu anasema bye. Kuna nini hapa? Alafu sasa kanisa lako lilishakusaidia nini? Hamna. Lakini ni kanisa langu. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio yeye. Taarifa zilitumwa. Sasa huyu amekuwa mjanja. Na yule nabii, yule mtumishi, yule mtume tunavyomjua, atampeleka mbali. Haleluya. Watakutafutia kisababu. Itatumwa pepo, itafanyika ibada kwa ajili yako wewe kwenda kwenye kanisa hilo. Itafanyika ibada. Na itatumwa pepo la kublock miguu yako isiende huko kanisani. Chochote kitaweza kutokea. Aidha utakorofishana na mshirika mwenzako. Haleluya. Aidha kuna maneno maneno yatarushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aidha utapishana na mtumishi mwenyewe. Haleluya. Aidha itatokea mtumishi asikuombee kwenye ibada, aombee wote akupite kwa bahati mbaya useme unaona hata siku hizi aniombee. Nani alitoa taarifa kwamba sasa hivi umehamia kwa walokole? Nani? Monitoring spirit. Roho nyemelezi.
Haleluya. Utashangaa ulikuwa na kifafa. Kifafa umeombewa kimepona. Sasa unasema ngoja nimche Mungu aise, ngoja nimche Mungu huyu. Utashangaa wazazi wanainuka. Utashangaa mume anasema acha ujinga huo. Wakati unatoka usiku unaenda kunywa pombe unarudi na mume wako anagomba gomba kidogo. Alikuwa anagomba gomba kidogo. Leo ukienda kanisani mume wako anataka kupiga rungu. Sasa ujiulize, mume wangu kipi ni kizuri? Kunywa pombe? Mbona wakati ulikuwa unakunywa pombe? Leo unaenda kanisani. Sasa unataka nini? Ninywe pombe? Afadhali pombe. Utajiuliza, kuna mume yeyote anayetaka mke wake alewe? Yupo kweli? Lakini kwa sababu kuna ajenda, kuna pepo limemuingia, anaona afadhali pombe kuliko kanisa. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umebahatika kuja kanisani kuna ufunuo mzuri. Haleluya. Kwa sababu ile pepo unalo, unatembea nayo. Tembea nayo. Ni bodyguard wako. Na umeshajua kwamba kuna ibada kuhusu monitoring spirit, kuna ibada kuhusu roho nyemelezi. Itafanyika ibada, watakutumia roho ya kusinzia. Usije ukasikia. Wakasema Baba Yesu anasema wasije wakasikia kwa masikio yao wakafanyaje? Wakapona. Wakaona kwa macho yao, wakaona. Anasema wana macho lakini hawaoni. Nikwambie hapa, mnaona yote mmeniangalia. Lakini sio wote wanaonisikiliza. Kusikia ni neema nyingine. Haleluya. Hapo kuna mtu anawaza udaga nyumbani. Pepo ibada iliyofanyika huyu awaze sana pesa kuliko Mungu. Maana wanajua ukiwaza pesa utakuwa mtumwa wa pesa na pesa utaipata. Pesa ikishakufanya kuwa mtumwa wake utaipata. Ukisogelea inasogea hapo kidogo alafu inakushawishi. Unaongeza bidii inasogea kidogo hapo. Hivyo mpaka kufa kwako. Lakini ukiwa bosi wa pesa utaiambia pesa njoo, kesho nahitaji pesa, watoto wanafungua shule, nahitaji pesa, itatokea njia utaona popo. Wakati mwingine unafanya maombi ya kinabii, chukua fedha uweke chini ya nyayo zako, sema fedha nakuweka chini ya nyayo yangu. Mimi ni bosi wako, wewe sio bosi wangu. Mimi umeumbwa unitumikie mimi, sio mimi nikutumikie. Kuna watu wanatumikia fedha. Pepo anapenda fedha, nikimwambia huwa mama yako upate fedha atamuua. Maana fedha imetaka. Haleluya. Nikisema Jumapili sio ya kumcha Bwana usiende, tafuta pesa. Ataacha kanisa aende kwenye pesa. Pesa ikisema nataka mtoto, mtoto atatolewa ndabu. Hapo unaitumikia fedha. Wewe ni mtumwa. Haleluya. Lakini kama wewe sio mtumwa, unaiamulia pesa. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko kwenye, msije kama sana. Tuko kwenye monitoring spirit. Haleluya. Kwa hiyo ndicho kinachofanyika katika ibada. Ndicho kinachofanyika katika hii roho nyemelezi. Ni roho mbaya sana. Kama ni mwana maombi. Haleluya. Nafikiri wana maombi watu ambao wameomba, nitakalosema ili mnajua. Wakati umetenga mfungo wa kuomba na mfungo wa kuomba, maombi na ya mfungo, hey, ndipo vita inapoinuka. Mimi niliwahi kuniinukia vita. Huyu mzee anajua, alinisaidia kusuluhisha. Nilikuwa nimeingia kwenye mfungo mzito sana. Mzito sana. Nimefunga, nimeomba, sema kitaeleweka. Iliinuka vita. Tena na maafisa wakubwa wa serikali. Haleluya. Ilitatuliwa kule Dar es Salaam, sio hapa tena. Nyuma alikuwa monitoring spirit, ameingia kwenye mfungo. Kwenye mfungo huu anaenda kujua siri nyingi. Kwenye mfungo huu anaenda kupata vitu vingi. Kwenye mfungo huu anaenda kupata upako wa kuwasaidia watu wengi. Nitakutolea ushuhuda ni mrefu. Nafikiri Alhamisi nitakutolea ushuhuda. Niliingia kwenye mfungo kilichonitokea. Mkubwa. Haleluya. Kwa nini vita inaibuka unapoingia kwenye mfungo mzito? Shetani anasema, taarifa inatumwa. Haraka haraka. Sasa yuko kwenye mfungo mzito. Halo? Kwa hiyo mfungo ndio maana unapofunga na kuomba ndio maana huwa kunainuka vita. Kwa nini kunainuka vita? Taarifa inatumwa. Inajua kama umefunga kwa kudhamiria kutoka rohoni, huwezi kutoka kapa. Huwezi. Kwa hiyo shetani anajua hili. Anajua huyu amekuwa mjanja.
Kwa hiyo monitoring spirit inarusha taarifa kwenye kioo, wanapata, wanafanya ibada. Wahakikishe wanafanya chochote kile kuhakikisha huo mfungo haufiki mwisho. Haufiki mwisho. Na kwa kweli nilivunja kufika mwisho. Maki ilikuwa kazi. Ilikuwa kazi nzito. Haleluya. Kwa hiyo hizo zinaitwa monitoring spirit. Haleluya. Roho nyemelezi zinazokufuatilia kila unapotoa mguu na kuweka mguu. Kila kikao unachokaa wanakufuatilia. Kila ajenda unayopanga ipo tayari wameshatuma na wataiblock. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa kujichunguza kwenye maisha. Siku moja kuna shule niwahi kuwa hapa hapa kijijini kwetu. Alikuwepo dada, ilikuwa familia moja. Hii familia ilikuwa matajiri, walikuwa vizuri. Na yule baba alikuwa amebahatika kuzaa mabinti wengi kuliko vijana. Na mabinti walikuwa vizuri, wana hela, nini, sura nzuri, kila kitu kizuri, kila kitu. Haleluya. Lakini mabinti wa mji ule walikuwa waolewi na watu wote walijua hivyo. Halo? Na watu wote walijua hivyo na wakasema amina. Na yeyote alikuwa anajitokeza kuwa pale akasema wewe unajitaka utaki, endelea. Kwa hiyo na mimi nimezaliwa kijijini pale nikakuta hiyo hali. Pale huwa waowi. Kwani mabinti wamekuwa wamejenga, wamenunua mashamba na wao wamejenga nyumba zao, wameoa, wamezalishwa pale pale. Basi wana hela zao na watoto wao, ndio maisha ya watoto wa yule mzee. Halo? Akatokea kijana mmoja tena binti wa mwisho akasema mimi nitaoa huyo binti. Uchumba ukaanza, wana kijiji wakamwita wewe hapa huwa waoi. Sasa mambo ya imani bwana. Halo? Yule kijana akaendeleza uchumba. Haleluya. Mpaka akatoa mahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja yuko barabarani mjini, Land Cruiser ilitoka kule ilipiga na utumbo ukasambaratika kila kitu. Yule binti ambaye alikuwa ni wa kwanza kuolewa kwenye mji ule alienda kumzika mchumba wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani alimwambia shetani kwamba huyo kijana anachumbia kwenye ule mji? Monitoring spirit. Haleluya. Wana monitor kila kitu. Wakishakuwekea mipaka, wanakuwekea na monitoring spirit. Usije ukavuka ule mpaka. Na ukijaribu kuuvuka utapata shida. Halo. Ndio bondage. Ndio hiyo, na ndio hiyo Warumi 8:10 na kumi na ngapi? Warumi 8 anasema 19 anasema vitu vyote vimewekwa kwenye utumwa. Vinahitaji kutolewa kwenye utumwa. Haleluya. Kwa hiyo uone wanadamu ambavyo tumewekwa, shetani ametuteka mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachokujaribu kukifanya, taarifa inaenda. Na taarifa wakishaipata wanaidhibiti. Haleluya. Ndio Biblia inasema aliyeokoka aokoke sana na anayeroga aroge. Kwa hiyo Mkristo sio kitu cha kawaida. Unaposikia kwamba mpaka watu wamefikia mahala fulani wameona kanisani wanaendaga tu ili mradi ni kanuni, ni tamaduni. Kanisani hamna chochote. Matokeo yake ndio haya. Ukiokoka, ukichukulia vitu vya kanisa ni kanisa, ufutoboi. Haleluya. Mpaka uzame usijue hizi siri, ndipo utakapoweza kuwakomboa watu. Vinginevyo utabaki na watu maboya, utabaki na watu wenye kilio siku zote. Watu wataingia kanisani wanaumwa, viuno vitatoka vinawaka moto zaidi. Haleluya. Watu wataingia kanisani maskini, umaskini utaongezeka mara tatu. Watu wataingia kanisani kisukari nasoma 45 itasoma 70. Alafu utasema sasa ni Mungu kanisa, sasa faida ya kanisa ni nini? Monitoring spirit. Natoa taarifa. Leo alienda kanisani. Hello?
Yes.
Unamwona simama. Simama. Yes. Naona dada kama huyu hapa. Haleluya. Hii sio afya yako hii. Unanielewa? Huyu ameokoka juzi juzi tu hapa. Lakini nimemtoa kwenye kibuyu, nimemtoa kwenye chumba alipokuwa amefungiwa. Na utashangaa baada ya mwezi mmoja atapendeza, atanenepa, atakuwa vizuri. Mimi mnamwangalia. Takuwa mnamwangalia huyu dada, mimi mnamwangalia. Pamoja na binti yake wote walikuwa mateka.
Haleluya. Mpaka yule anayekuwa amefanya hivyo anamwambia, hivi leo una mganga yupi anakutibu? Mbona nimejaribu tena tujaribu kimeshindikana. Atafanya nini? Alikuwa ameweka kwenye kibuyu, nimekibomoa. Haleluya. Akileta kingine tunabomoa, na nimeshamfundisha mbinu. Ni kubomoa vibuyu tu. Basi. Mpaka anamsikia anasema, wewe mganga yupi? Anakuulizaje? Mpe maji. Changamka tena kazi. Anakuulizaje? Hebu tuambie, si nikakosea. Kwa sababu nabii naye anaongezea kwako. Leo sijatabiri, leo sitaki nitabiri, nataka nikufundishe neno, uelewe kitu hiki. Vitu hivi vinaleta uchungu mkubwa sana. Watu wa Mungu wanaangamia, watu wa Mungu wanaishi kwenye matatizo kwa sababu ya vitu kama hivi. Alikuwa anasemaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliniita kwa sauti tatu. Mama Rama, Mama Rama, asikuitika. Nikainua macho. Ndani ya kuinua macho akaniuliza, ni kwa nini kile nachokifanya na feli? Ni mganga gani anayekutibu?
Leo ni mganga gani anayekutibu? Maka wanajua makanisani hawajui siri. Usio mwanangu, usio kaniambia habari za kanisa. Kanisa hivyo wanajua saa ngapi? Wanachojua ni haleluya, haleluya, sadaka kale kamia kale madhabahu. Kweli Jumapili ijayo mwalimu, haya. Kwa hiyo kwa maana nyingine usio kaniambia habari za waganga, habari za kanisani. Hakuna kanisa linaloweza kufanya hivi. Haleluya. Mjanja mjanja anaweza kuwa mganga. Ni mganga gani anakutibu? Kile anachojaribu kufanya kimeshindikana. Na ndio maana nasema namwombea adui yako azidi kuishi. Akaone matendo ya makuu ya Mungu juu yako. Asife kwanza, asife. Kwanza asife. Haleluya. Nimesoma Biblia nikanitoa jasho. Haleluya. Ni maana kuna msemo na kusema adui hapa, adui abaki kidogo. Haleluya. Unajua utakapokuinuliwa, haleluya. Adui akaona utukufu wa Mungu juu yako kidogo, na wewe utajisikia kidogo Mungu ni mwema. Haleluya.
Amen.
Lakini kama ni kaburi ataona nini? Asubiri aone. Mama nani? Mama Rama. Mama Rama asife huyo adui. Asubiri aone kwamba wapo waganga juu ya waganga. Maana Biblia inasema huyo Danieli alimweka juu ya waganga wote.
Amen.
Mfalme alimweka juu ya waganga wote, juu ya wachawi wote, juu ya viongozi wote. Haleluya. Sasa na wewe, haleluya, utakuwa juu yake na ashuhudie kwa macho yake, ukiendesha gari, ukijenga nyumba, mwanao akipata mtoto, mambo yakibadilika. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sasa hizi ndizo siri za ufalme. Ndicho adui anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili somo naomba nilifupishe kwa leo niishie hapa. Lakini linaendelea, lina siri ndefu sana. Siku nyingine nitakwambia ni ibada zipi zinafanikia njia panda, wanakuwa ni ibada zipi zinazohusiana na nini, na ni ibada zipi wanazifanyia makaburi, na ni ibada zipi wanazifanyia msituni, kwenye msitu katikati. Mwingine hapa mnaotaka mko kwenye msitu katikati, unatafuta njia ya kutoka na kosa kwenye msitu, unahangaika, roho yako inakuwa imepelekwa kule, amekufanyia ibada huko.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana tukimaliza monitoring spirit tutaenda kuvunja, kupiga ibada zao. Kila ibada unayoifanya juu yao ikawe moto kwao.
Amen. Amen. Mchapie Yesu makofi.
Haleluya. Watu wanaosikiza vizuri, nitakuwa juu ya mashetani, nitakuwa juu ya waganga, nitakuwa juu ya
Napokea, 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 napokea.
hizi ni siri nzito ambazo ndizo shetani amehangaisha dunia kwa miaka mingi sana.
Amen.
Haleluya. Mpaka kama neema hii ya mafunuo tungeipata mapema, au wale watu waliotangulia wangeipata, watu wote leo wasingekuwa kwa sanani, wangekuwa makanisani. Kwa nini wako kwa sanani? Kanisa halijatoa majibu yao. Halijatoa majibu. Tangu waokoke mambo ni yale yale.
Kweli.
Tena yanazidi kuwa mabaya kuliko mwanzo.
Kweli.
Sasa kwa nini? Afadhali apige hela.
Ndio.
Halo?
Amen.
Lakini leo, haleluya. Leo Mungu ametufungua macho. Haleluya. Kesho inazidi leo. Kesho kutwa itakuwa ya utukufu zaidi. Kwa sababu Biblia inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo tunategemea, haleluya. Kama kwako kipara ni neema, basi kiote kingine mwaka kesho. Haleluya.
Amen.
Lakini kwako kama kipara na nini, nywele zinaota zinafunika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shangilieni Bwana kwa makofi mengi.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ndivyo ilivyo watu wa Mungu. Tunapaswa na wewe uliyeitwa na Mungu, haleluya. Siku moja nilikutana na kijana mmoja anasema nataka niwe mtumishi wa Mungu. Sasa mtumishi wa Mungu wa aina gani? Wa kizee au wa kisasa? Maana wewe unaona ni kijana, haleluya. Kwa sababu lazima uwe na malengo kwa chochote ufanyacho. Lazima uwe na malengo. Haleluya. Nataka nifanye kwa kiwango gani? Na kama ni kwa kiwango hiki napaswa nifanye nini? Haleluya. Na lazima uwe na muda wa kujifunza. Shida ya sisi watu wengi, unajua kwa nini watu hawafanikiwi biashara, hawafanikiwi utumishi, hawafanikiwi kazi wanazofanya? Hawataki kujifunza, wanataka shortcut. Chochote utakachokifanya shortcut kwenye maisha yako hakitadumu. Maisha yaruhusu kuruka. Nature does not allow jumps. Haleluya.
Amen.
Sasa leo unataka kuwa bishop. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa katikati hujui bishop alipita wapi, alijifunza nini. Haleluya. Hujui kwamba huyu mtu alishafunuliwa siri za wachawi. Maana si kila mmoja anayefunuliwa anakuambia. Mwingine ananyamaza. Alafu naona nyote ni watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kila mfanyabiashara aliyefanikiwa atakwambia siri ya mafanikio yake. Wewe utaona ni biashara tu. Kumbe udaga unalipa siku hizi, udaga uko wapi? Kumbe hujui kumbe alianza kwa nabii. Ana vifaa vyake vya kiroho. Ni siri yake hajakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jifunze, usikimbilie mafanikio ya mtu. Jifunze amefanikiwaje. Tafuta hilo zaidi. Haleluya.
Ndio.
Amefikaje mahali pale? Ametumia mbinu yake. Unaona kama leo hatubezi makanisa kuwa mengi, yawe mengi tena zaidi. Lakini sasa tija yake, matokeo yake ni madogo.
Kweli.
Sasa hivi ukitembea nyumba 10 ni kanisa, matokeo ni madogo. Makanisa mengi lakini ushetani ndio unazidi kuwa mkubwa. Maana yake nini? Ina maana hii ni maana kwamba watu wamekurupuka na makanisa. Kwa kuwa majamvi ni ya bure ziwani, majamvi uko wapi? Pa, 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 pa. Watu wamekurupuka na kufanya kitu ambacho hawajawa. Ni kweli pengine wameitwa, lakini wamekurupuka. Na walipokurupuka wamekuwa vituko. Haleluya. Wamekuwa vituko. Takwambia yeye mchungaji ametembea na mshirika wake. Mwana kwaya. Wangapi wanaanguka kwa kiskendo kama hiyo moja?
Wengi.
Wengi wanaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi wanaanguka. Huyu mtu hakuwa na maandalizi ya kupikwa.
Kweli.
Kuna vitu alikosa kujifunza.
Mungu atusaidie.
Haleluya. Aliombewa akapewa neema ya unabii, akiota kaota ndoto zikawa kweli, I am a prophet. Wewe, nabii sio kutabiri tu. Haleluya. Nabii sio kutabiri tu. Kwa hiyo sasa hata hivyo kwenye biashara, hata kwenye biashara utachukua nafasi ukastadi biashara yako vizuri. Hujajifunza kwa nini napokuwa hivi na kuwa hivi. Hilo huko haupo. Wewe ni kunungunika tu. Haleluya. Upati muda wa kukaa na kuasesi biashara yako. Upati muda wa kukaa na kuasesi ndoa yako. Upati muda wa kukaa na kuasesi kitu hicho unachokifanya, au una huo muda. Unaangalia faida. Faida inatokana na assessment. Haleluya. Unaona mimi nafasi Mungu ameniambia siri zote hizi. Ninakuwa na muda wa kukaa na Mungu na kujiuliza vitu juu ya washirika nao wafungua. Haleluya. Ninapoteza muda ambao ningeenda kwenye biashara, ambao ningeenda kwenye kilimo, ambao ningefanya shughuli zangu binafsi. Ninapoteza muda kutafakari kwa nini huyu bado. Wakati kwenye tafakari hiyo ndipo siri nyingi Mungu anazifunua. Mungu akinifunulia kwa mtu mmoja, ninajua aha, kumbe ndio rutini. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka mafanikio, haleluya. Mimi taarifa hii yenyewe tu naiona ni mafanikio kwangu. Mungu aliyonipa naiona ni mafanikio makubwa. Taarifa ni mtaji. Mwenye taarifa na nguvu. Kama una taarifa ambayo ni sahihi, wewe una nguvu. Kama una taarifa ya biashara yako sahihi, una nguvu na hiyo biashara kuliko anayeuza sana leo, kwa sababu anaweza kuanguka, hajui anaenda wapi. Lakini wewe unaweza kuwa na dira ya biashara yako. Halo? Unaweza kuwa na dira ya biashara yako. Unaweza kuwa na dira ya kazi yako. Unaweza kuwa na dira ya kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa na focus. Watu wengi wanakosa kuwa na focus. Wanakimbilia kilele, hawataki kuenda katikati hapa. Haleluya.
Na ukiona watu wanasherehekea mafanikio ya chochote kile, chochote kile. Haleluya. Wamekaa na kudetermine, wamekaa na kutafakari, wamekaa na kufikiri. Haleluya. Halafu walijua wanaenda wapi. Haleluya. Kwa sababu mtu ambaye hajui anaenda wapi, ndugu zangu. Halo. Kama hujui unachokifanya na unaenda wapi na kwa nini unakifanya, utafeli. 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 Mwanafunzi ambaye amepelekwa shule kwa amri ya baba yake hatafeli tu. Lakini mwanafunzi ambaye anaenda shule kwa sababu anataka shule, hata kama anafanya vibaya mtihani, wala usio na wasiwasi. Shetani anaona na kunyemelea ili saluni zako. Sasa utafungua vijiwe vingi vya saluni, pa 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 pa. Halafu unakuwa mkurugenzi unaenda kukagua.
Mchapie Yesu makofi.
Haleluya. Unakuwa mkurugenzi unaenda kukagua hapa mahesabu inasemaje, saluni ya pili, saluni ya tatu, duka la madawa. Unaweza kufungua na biashara nyingine. Kwa nini nani anakukataza? Tanzania iko huru. Haleluya.
Amen.
Fungua biashara, ajiri watu, maisha yabadilike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na usichukue wafanyakazi kwingine, chukua humu watu wenye roho moja. Hata mfanyakazi wa ndani, mkiona mtu hapa, mchukue kanisani. Mtu anayeshika nguo zako, anayeshika chakula chako, masufuria, maji, wewe unatoka hapo umetakasika, yeye ana madunguli, hata utarudi nyuma.
Amen.
Unasikia? Unachukua binti, unamchukua nani wapi huko? Gambush, naita Gambush. Bariadi? Wapi? Nyanchaba Kenya. Unaenda Nyanchaba Kenya unachukua binti kule ambako alishapelekwa kwenye mizimu. Na huyu ni mwanetu, mumkumbuke anapoenda Musoma, mumlinde. Maana Nyanchaba Kenya anajua Musoma ni Marekani. Anapoenda Musoma, mumlinde, mumlinde. Huko Musoma kuna mambo mengi, miungu vu. Haleluya. Na wewe umetoka kanisani kwa nabii ndani vu, anakupikia chakula unakula, utakesha.
Amen.
Utakesha. Kwa hiyo angalia na msichana wa kazi, chukua kanisani. Haleluya. Msichana kwenye biashara yako, chukua kanisani. Watu ambao utamuelekeza kutumia chumvi akajua kuitumia. Mtu ambaye utasema tumia mafuta akajua kuyatumia.
Amen. Amen.
Maka tayari anafundishwa mafundisho ya mafuta. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye utasema sasa tunafanya maombi ya kinabii, mtaenda wote rikabashakete. Haleluya. Mkisema tunatembea tunazunguka nyumba mara saba, mtaenda wote.
Amen. Amen.
Sasa wanasema mama mchawi huyu. Yule ni mchawi. Anaamka usiku anaomba. Kumbe kuna maombi tunafanya usiku wa manane kama ya yule. Haleluya.
Amen.
Ni pale nimeandika maombi yake yafanyike usiku wa manane.
Amen.
Kuna vitu tunafanya usiku wa manane. Haleluya. Fungua Kutoka 12:12. Kuna vitu vinafanyika usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambako wanafanya ibada ya kukumaliza na wewe uko macho, unamcheki. Wako wanakucheki na wewe umewacheki. 12:12
Kutoka 12:12, neno la Mungu linasema,
Sikia Mungu anachosema. Sikia Mungu mwenyewe maarifa aliyotoa hapa kwa Musa. Haleluya. Kuna wakati Musa alishindwa kupigana vita. Haleluya. Mungu akasema nitakuja mwenyewe. Musa, hii ngoma imekushinda, mimi nitakuja mwenyewe. Mimi Mungu nitakuja mwenyewe. Halo. Lakini nitakuja usiku wa manane. Wakati watu mimi ndio nitakuwa natoa. Malaika wangu wa maangamizo atashuka usiku wa manane.
neno la Mungu linasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo,
Maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo,
nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri,
nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi ya Misri,
na wa wanadamu, wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
na wa wanadamu, wa wanyama, nami
Mimi ndimi Bwana.
ndimi Bwana. Nitapita usiku,
Usiku huo.
nitapita usiku huo. Mungu anawaambia nitapita usiku huo. Haleluya. Na sisi hapa viungu vyao na vitungu vile vitungu vyetu tulivivunja usiku. Kuna ibada tunazifanya usiku. Haleluya.
Amen.
Ambapo kwa nini tunafanya usiku? Ndipo shetani anapokuwa amejiinua, ndio ufalme wako unafanya kazi vizuri. Sasa wakati ufalme wako unafanya, tuko macho. Rikabashakete, rukupapayasatete. Wanakumulika kwenye vioo na waangalia hivi kodo.
Amen.
Navunja hivyo vioo vyenu. Wakati mwingine tunaomba kulingana tunachokiona.
Yes.
Usiku ukiwa unaombea uchumi ukaona jeneza, anzisha uchumi, bomoa jeneza.
Kabisa.
Ukiwa unaombea mauti ukaona duka kubwa, airisha mauti, ombea duka kubwa.
Oh yes.
Kile unachokiona ndio mapenzi ya Mungu.
Jesus.
Haleluya. Kwa hiyo jua rika na mashaka, unaona mchawi anamuita mtoto wako anasema nakukata mikono na upanga wa Yulia. Rika pasha. Usiku ndio unaweza kupata ujumbe mwingi sana.
Oh yes, mchapie Yesu kwa makofi mengi.
Haleluya. Kwa sababu ndipo shetani yuko kazini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndipo shetani yuko kazini. Shetani maasi mengi anayafanya. Unaposikia ibada za njia panda zinafanyika usiku. Bwana sasa. Sasa lazima uwe na mfanyakazi anayejua haya, ambaye mwenyewe ameyachota kwa nabii. Haleluya. Hata kupa mzigo nyumbani, ukimwambia mnaenda, na mengine atafanya ambayo hujamwambia kwa sababu anajua.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukileta kama mfanyakazi kama unaamka usiku unaombea nyumba yako na anointi, sema ah, yule mama ni mchawi.
Kweli.
Yeye atajua ni uchawi. Bwana asifiwe sana. Kumbe usiku wa manane sisi tunawadhibiti wachawi. Bwana asifiwe sana. Unaelewa uzuri wa kumwajiri? Mimi sifanyi kosa. Yaani makosa kwa nafanya zamani. Nikiwa nataka mtu anifanyie kazi, nachukua mtu ambaye tuna roho Kwanza huyo mtu anatoa zaka.
moja.
Kwa hiyo nikimpa hela yangu, ile inaenda mtiririko wa Mungu. Unaweza kumpa mtu mshahara anapeleka kwa waganga. Kwa hiyo unaona unaishiwa, kumbe hela yako inaenda kwenye madhabahu ya kiganga. Mungu hawezi kuendeleza hiyo biashara kwa sababu inazalisha mapato yanayoenda kwa shetani. Ili sasa mapato yaende kwa shetani, anakausha chanzo ambayo ni biashara yako. Haleluya. Usioe mtu ambaye hamko roho moja. Kajitu kanafika hapa kana mapepo siku mbili tayari umeshakadaka. Wafa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Uwe makini, uwe makini sana. Haya ni mashindano na inahitaji utambuzi, inahitaji ufahamu. Haleluya. Pata mume, pata mke aliyeokoka vizuri. Haleluya. Mkifunga ndoa mawazo yataoana, mtafanya vitu vikubwa msipokengeuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba niishie hapo kwa siku ya leo. Haleluya. Kama kuna swali mtu aniulize.